Si bibi yake anasikia, sijui naona anauza baa, sijui anaolewa huku anawachwa, anaolewa huku anawachwa. Mbona hawataki kwenda kuchukua hawa watoto? Wanataka kuchukua watoto wa Pastor Kanyari. Acha niache kuongea juu najua nita trend. Najaribu leo kuwa mwangalifu sana. Macho yote iko hapa.
So guys, kuna statement yenye Kanyari alimake pale akitaja Demathews, but hakutaja bibi ya ni bibi mugani. Sasa aka kade mnaona hapa kakakimbia kakaenda kumshtaki, kakasema akataki hizo apology. Kanyari hata aliapologize. Na nimeona ati kali decline hiyo apology. So ukiangalia hapa utaona eti apology not accepted. Mbona Caroline Demathew anajifeel sukari hivyo? Pastor Kanyari has already sincerely apologized and even regretted his statement. And honestly, hata hakuwa ametaja jina yake Caro mahali. A man is to error. Everybody makes mistakes. Even Caroline can't claim she has never sinned since she was born. Ama anataka apigiwe magoti. So guys, Kanyari alisema tu musician. Yeye hakutaja mtu. Na nimeona Wakenya wanareactia Caro Demathew, na hapo pia mimi naweza sema Caro amekosea juu hakutajwa. Hebu tuone vile Wakenya wanareactia nini. Haya, Demathew had many wives and none was mentioned, so watu waache drama. Kanyari is grieving at the moment. Let's all understand and forgive him. Nani hana dhambi? Hope Kanyari has 6 million sitting idle somewhere, 'cause we the cost of defamation is not cheap. Caroline Demathew nalo hadi kwa koti. Caro ameandikwa kwa Bible ndio apeane mfano na yeye. She needs 10% of 310 fear Kikuyus ladies. Ama amesikia ati Kanyari amenunua nyumba ya 90 million akaona kama ni ukweli. Sasa anataka kunyemelea hizo pesa. Shindwe. Aya, but should she be forced to accept the apology? Si ndio nashindwa. Kamkora kanaona jackpot vile venye kaliona kwa huyo mtajwa. I guess Kanyari was talking about other wives. Wacheni kuchochea, si ameomba msamaha, adui ya Mkikuyu ni Mkikuyu mwenzake. Makosa ya Kanyari ilikuwa gani? He was right to say musician who died, people should take their children and educate them. He exampled with Demathew. Na kama alitaja Mkufi, sijui Caro ni nini inamsumbua. Sijui nini Wakikuyu na pesa, sijui ni nini. Kwani Kanyari hana mahubiri, ni kuhubiri na wamama wengine? Okay, maybe alikosea, but why can't people understand him? Ni hasira ilifanya ulize hiyo swali. Anashindwa mbona watoto wake waekwe kwa foundation ya kusaidiwa ila hali ako hai na kuna mwenye aliaga na hawakusaidia watoto wake. Maybe anafeel anadharauliwa. You guys don't know defamation is paid in millions. Her compensation will be above 20 million. Lakini Caro wengi wenye najua ni ma second wife. Shida ni najua hatupendi Kanyari, but kuna ukweli kwa hiyo statement. Hakutaja ni bibi yupi. Huyu huona kaa she was the legend wife only. Kwani ili yaani Kanyari alisema hata ubiri Betty hadi afufuke. Pia Caro alichokoza Kanyari na Sky. So kwa baba na dadi kuna mwene wendo na mwene ido masani ya. We all make mistakes. Caro not accepting apology, that is pride. He didn't mention Caro, he had two wives, mbona aliumwa?
Kanyari has a very loose mouth, akwende huko. Kenya actually you now money talk. Kanyari amutembelee na kitu isikue story ikichange is just a kinyoni. We? Na vile Demathew had many wives na hakutaja hata. Mtu akae line yake. Ashaomba msamaha jamani, nyinyi hamna dhambi. Hera gani hiyo? Ni kitu alikuwa ameplan kusema. I'm sure aliifikiria wiki mzima, tena he is a fool tangu baby mama yake akufe kazi ni kupreach na hizo stori zake kila Sunday. Kwani lazima aongee? Si aongee mambo zingine. Money apology. Anataka alipwe, aliona pesa, nonsense. Forgive him, let him go. Unaweza pata hata Kanyari hakujua yeye ako na mwenye anajua na hizo character. Hiyo ni widow na widower, waoane uchungu iishe. The only wife was there, anauza wine na Caro, so he targeted her. Hata Demathew inaweza kuwa jina ya mtu mwingine, he didn't specify. Kanyari should see a counselor, otherwise atajipata pabaya kushinda enzi za 310. Mtulie, kila mtu utaapologiziwa na aseme apology not accepted, so tukue wapole tu. Ni kama Kanyari need to be mature up. Kanyari bado hajaheal, akubali kutoka online kiasi, arudi akiwa sober mind. The guy is just a hooligan. Wacheni Kanyari aomboleze vile anataka. Sipendi kuona Kanyari akiwa na stress. Alihubiri Biblia ikaisha ndio aanze kuhubiri Demathew kwa church yake. He should behave. Kanyari anakuja sana, wacha kumtetea. Once somebody admits mistake, forgive. Kanyari amefanya, anataka arushiwe kakitu akwende. Don't shortchange words with sympathy. Hakutaja mtu na Demathew had two wives. Mimi nasimama na Kanyari, nikichoka nitaketi. Mbona I'm also wondering, by the way, is she the original Demathew wife or second? Naunga Caro mkono kwa nini? Hakutumia hizo ujinga za akipeana mfano na street children. Ni hadhi hata familia ya Betty wasimpe watoto, atatumia hao watoto kuombaomba. Kanyari is coming too much sasa. Don't forgive him, Caro, let him steam. We are supporting Caro cause she represent our legend John Demathew. We demand respect to her. Kanyari ni mtu kweli wa kutetea. Mbona huwa unatetea hili jibaba hivo? Are you okay with how he behaves? Cause for me kai aki siwezi, but sijasema asisamehewe. Pia nimemwambia Caro apunguze kiburi. So because he's mourning, his mouth should be loose until it knocks your door. I understand Kanyari's statement 100%. That man is in pain and still mourning. Actually, he was giving an example but akateleza kidogo, after all he apologized. Neurimo, as if she was the only wife Demathew had. She also have the right to forgive or not. So Kanyari ni wenye mnafurahia Kanyari. So nyinyi ni wenye mnafurahia Kanyari na ndugu yake wakitusi watu then wanakuja kuapologize, shindwe. To me, Kanyari is celebrating Betty's death kimpango. If you want peace, please forget online wars.
Wewe ndio msemaji wa Kanyari ama? So guys, what do you think about that statement yenye Kanyari alimake? Juu mimi sikusikia akitaja bibi hata mmoja. Eh? Hebu niambie makosa ni ya Caro ama ni ya Kanyari?